Fullshangwe TV, habari zaidi.
Ninaitwa Mhandisi Albano Mahimbo Sembua, meneja wa mradi wa SGR Lot 1 kutokea Kinyerezi mpaka Kingolwira. Mradi huu tuliuanza mwaka 2019 tarehe 24 Januari na mpaka tarehe 12 mwaka jana 2020 tulikuwa tumemaliza kila kitu. Mradi huu una wigo wa aina mbili. Tuna kazi mbili. Tuna kazi ya kwanza nishaielezea, kujenga miundombinu ya kusafirisha umeme kutoka Kinyerezi hadi hapa Kingolwira. Na kazi nyingine ni kupanua kituo cha umeme cha Kinyerezi. Kwa hiyo tuna kazi mbili. Kinyerezi tumetanua switch yard, tunaita switch yard kwa ajili ya kutap au kuchukulia umeme kwa ajili ya SGR. Na kazi nyingine ni kujenga transmission line ya kuanzia Kinyerezi mpaka hapa. Na kazi zote hizo mbili zimeshakamilika. Tukichukulia kwa upande wa Kinyerezi, tumeshamaliza kujenga pale, na mwaka jana tarehe 12 nilivyosema tumecommissioning tayari, kwa kila kitu kimeisha. Na mradi huu katika kukamilika mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 99. Kwa hiyo mradi umekamilika kwa asilimia 99. Na nikija kwa upande wa gharama, mradi huu unafadhiliwa na serikali ya Tanzania kwa asilimia 100. Gharama za mradi huu ni jumla ya shilingi bilioni 71.1. Na mpaka sasa hivi mradi huu tumeshafanya malipo kwa mkandarasi anayejenga mradi huu. Mkandarasi anayejenga mradi huu anaitwa Larsen and Toubro. Ni kampuni kutoka India. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumemlipa asilimia 84 ya hiyo bilioni 71.1 ambayo ni sawa na kama bilioni 60. Kwa hiyo tushazilipa mpaka sasa hivi. Na sasa hivi kitu ambacho kinaendelea ni ukaguzi mdogo mdogo kabla hatujaweka umeme, kwa sababu tukiweka umeme hamna mtu anaruhusiwa kupanda tena juu pale. Kwa hiyo tunafanya marekebisho yale madogo madogo na tumeshayaanza na tumekamilisha jana. Tuna vituo vinne, cha kwanza kiko Pugu, cha pili kiko Ruvu, cha tatu kiko Kidugaro na cha nne ndio hiki hapa Kingolwira. Kwa hiyo kazi iliyobakia ni kuunganisha tu, na kazi hiyo itaanza wiki ijayo.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.